Naam, habari za leo ndugu zangu, na imani tumekutana tena, na imani yote wazima, wenye changamoto poleni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na utukufu wake na nuru yake isiyoelezeka, uangavu wake usiosemekana, katujalia wepesi, tumekutana tena. Jambo la kushukuru. Ndugu zangu, nawakaribisha katika chaneli yetu mpya ya Tiba Elim1. Chaneli hii itakuwezesha wewe kuzijua dawa asilia, kuzijua tiba asili na namna ya kuzifanya. Pia chaneli hii itakuwezesha wewe usiyejua nyota yako kuijua nyota yako, usiyezijua dawa kuzijua dawa kwa majina yake halisi au maarufu, namna ya visomo na jinsi ya kufanya katika maisha, namna ya kutawakalisha viumbe katika kazi zako wewe mwalimu, tutajifunza hapa namna ya uandikaji makombe na vitu vingine. Naam, jinsi ya utengenezaji wa tunguli za mvuto wa biashara na mambo mengine kadhalika kadhalika, utafsiri wa nyota na mambo mengine yote tunatoa hapa Tiba Elim1 kwenye chaneli yetu ya WhatsApp. Tafadhali jiunge na sisi, link iko hapo chini. Tafadhali pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Pia tunajifunza masuala ya afya, tiba za kiasili. Tunajifunza namna ya kutibu maradhi asilia kama vile UTI, malaria na mambo mengine. Haya ndiyo masuala ya tiba za afya. Lakini pia ndugu zangu, licha ya hivyo, tunakufundisha kufungua vifungo mwilini mwako, tunakufundisha kuongeza nguvu ya jicho lako la tatu, tunakufundisha elimu ya uchawi mweusi na uchawi mweupe, jinsi inavyofanya kazi na zilivyo, na namna gani zinaweza kukufaa wewe na maisha yako. Pia tunatoa mafunzo zaidi na zaidi katika magrupu yetu, ambaye atapenda kujiunga na magrupu yetu mapya ambayo tunaenda kufungua, basi ataepukana na baadhi ya ada ambazo walimu tutawatoza endapo watatukuta tushafika watu 100 na kuendelea. Kuanzia watu 100 sisi tutaanza kuweka ada. Naam, inshallah. Leo tuangalie baadhi ya miti hii. Huu mti na imani wengi tunaujua kwa majina tofauti tofauti, lakini mti huu ni mti wenye faida kubwa kabisa. Ni mti katika miti yenye faida, yenye mambo, yenye kutibia vitu vingi sana. Ndugu zangu, napenda kwanza tufahamu ya kuwa katika hizi dawa au miti, kila mti au kila dawa au kila sumu au mfano kila dawa ni dawa na ni sumu kulingana na matumizi unayoitumia. Yaani mti mfano wa dawa au mwarobaini, huo huo ni mti unaotibu maradhi ya kiafya, mfano malaria na vitu vingine. Pia huo huo ni mti ambao unashirikishwa na imani za kishirikina. Yaani kama mchawi anajua namna gani ya kuutumia mti huo, ana uwezo wa kuuandaa katika mazingira yake na kuutumia na ukakudhuru kishirikina. Hiyo tunasema ni elimu ya kiroho. Hiyo ni elimu ya kiroho au maradhi ya kiroho. Kwa hiyo mti huu au mti wowote una uwezo wa kutibu maradhi ya physically na maradhi ya kiroho. Kwa maana maradhi ya kiroho ni maradhi yasiyoonekana, na jambo la kiroho au nguvu ya kiroho haionekani ndugu zangu. Lakini tunaona watu wanaponya, tunaona watu wanafanya vitu vikubwa kabisa, lakini nguvu hizo hazionekani, zinaishi ndani ya kivuli cha mtu au ndani ya roho ya mtu. Kwa hiyo ndugu yangu, hizi elimu ni pana, lazima tusome. Kwa hiyo sisi Tiba Elim1 tumewaletea elimu hizi bila kuficha chochote.
Kwa hiyo tunaendelea kuboresha huduma zetu ili kila mtu aweze kupata huduma hizi. Kujiunga au kusoma au kuendelea kupata elimu kwetu ni bure. Tafadhali ewe mwalimu, ewe mtu binafsi, mtu yoyote usiyotaka kusoma unayependa, basi tunaomba tujiunge wote ili kuweza kuongeza au kuendeleza tamaduni za wazee wetu, kuijua miti na kuzijua tiba bila kuongeza lugha ya nje. Inshallah, amin. Nashukuruni inshallah.